Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaribishe mtu wa Mungu katika kipindi cha siku ya leo, tena kuweza kuendelea na kipindi ambacho kinaitwa Biblia Inasema. Ninayesema nawe ninaitwa Mchungaji Albano Henry, napatikana Kombo Masai, kanisa la Miracle. Nikukaribishe, karibu sana mtu wa Mungu, na Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatana nasi katika vipindi ambavyo tumekuwa tukiendelea navyo mahali hapa Radio Uhai 94.1. Basi unaweza ukamjulisha mtu mwingine ukimweleza kwamba kipindi cha Biblia Inasema sasa kipo hewani, basi Bwana atakubariki sana. Lakini pia nilikuwa pia napenda nikujulishe kuwa karibu sana katika kusapoti, kuachilia sadaka yako kwa ajili ya vipindi ambavyo vimekuwa vikiendelea mahali hapa. Kile ambacho Mungu atakuwa amesema nawe, unaweza ukatuma mchango wako, na namba ambayo unaweza ukatumia ni 0758 009480 au 0785 836 331. Unaweza ukaachilia sadaka yako kuendelea kutusapoti katika vipindi ambavyo tunaviendesha mahali hapa Radio Uhai. Na lakini pia unaweza ukatumia kwa namba hizo hizo kutuma maswali yako. Unaanza kwa kuandika neno Biblia, kisha sura ya ambayo utakuwa umeisoma hujaielewa, alafu unatuma swali lako, basi tutaweza kujibu. Kuna maswali mengine ambayo huwa nayajibu moja kwa moja kwa njia ya SMS, lakini ni vyema pia katika namba hizo, wakati mwingine kama utakuwa umeweka salio lako katika simu, unaweza ukapiga simu, ukanipigia simu, alafu tukafanya mazungumzo na wewe nikakusaidia kuweza kuelewa. Kwa sababu hiyo ndio maana nasema ni vyema sana muendelee kusapoti kuachilia sadaka zenu, ikiwemo pia kwa ajili ya mambo kama hayo. Unaweza ukatuma message ukataka ujibiwe swali lako. Wakati mwingine tunashindwa kuliachilia katika radio hii kwa sababu maswali mengine unakuta ndani yake yanakuwa ni maswali tata ambayo yanahitaji kuongea na mtu ana kwa ana. Kwa hiyo nikukaribishe sana, karibu katika vipindi hivi, lakini pia usiache kuomba Mungu, kuombea vipindi hivi, usiache kuombea pia huduma hii ambayo tunaifanya, inahitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo karibu sana mtu wa Mungu. Basi kabla sijaanza kuangalia maswali yetu ya siku ya Jumamosi ya leo, basi wacha niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninayo kila sababu ya kusema asante Mungu wetu na Baba yetu katika siku ya leo, siku njema ambayo Mungu umeipa kibali kila mmoja ambaye anakwenda kusikiliza kipindi cha leo. Bwana Yesu, naomba kikawe kipindi chenye baraka, kikawe kipindi chenye mafanikio. Kwa jina la Yesu Kristo, Roho wako Mtakatifu akapate kutusaidia tunapokuwa katika mafundisho haya, na zaidi ya yote Bwana, kutana nasi katika jina la Yesu, amen. Siku ya leo ninaanza na swali ambalo limeulizwa na ndugu yetu anaitwa Mama Rehema wa Ipuli. Mama Rehema ndiye ambaye ameuliza swali la leo na anataka afahamu habari za Penina na mume wake alikuwa nani, lakini pia anataka afahamu mke mwenzake alikuwa nani, na nani kati ya hao wawili ndio alikuwa ni hakufanikiwa kuweza kuzaa. Habari hii ya Penina, kama ambavyo ndugu yetu aliyeuliza Habari hii inapatikana katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, kuanzia sura ya kwanza nitasoma. Inasema, palikuwa na mtu mmoja Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elikana. Huyu Elikana yeye ni kabila lake ni Msufi, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake moja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nataka ni kujibu swali letu la kwanza la leo ambalo ameuliza kuhusu habari za nani Penina alikuwa nani na mke mwenzake alikuwa nani na mume wao alikuwa anaitwa nani. Kwa hiyo hawa Penina na Hana walikuwa wameolewa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Elikana. Yeye kabila lake ni Mwefraimu. Sasa kati ya hawa wanawake wawili tunaona kwamba Penina yeye alifanikiwa kuwa na watoto, lakini mwenzake Hana hakuweza kufanikiwa kuwa na mtoto hata mmoja, kwani tumbo lake Biblia inasema lilikuwa limefungwa. Lakini unaposoma habari za huyu mama wa pili ambaye aliitwa Penina, Biblia inasema kwa sababu alipoona kwamba mwenzake tumbo limefungwa, alikuwa akimwendea na kumchokoza chokoza kwa maneno makali ya kumkebei. Na Biblia inasema kwa sababu hiyo sasa Hana yeye hakulalamika, isipokuwa aliweza kuona ufumbuzi wake ambao anaweza akaupata ni kuendelea na maombi na kujiungamanisha na Mungu. Biblia inasema katika hichi kitabu cha Samueli wa kwanza, na unaposoma sura kuanzia ya sura ya kwanza mstari wa 13 inasema, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake na midomo yake tu ilionekana ikinena na sauti yake isikiwe, hiyo isisikiwe. Huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usidhanie kwamba mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele ya Bwana, kisha wakarejea kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa huyu nimemwomba kwa Bwana. Kwa hiyo tunaona kati ya wanawake wawili wa Elikana, huyu Hana alipata nafasi baada ya kuwa tumbo lake limefungwa. Alienda mbele za Bwana mara kwa mara, hakuacha kwenda kanisani, hakwenda kwa waganga wa kienyeji, alienda kanisani akifanya maombi na kumimina moyo wake mbele za Bwana. Tunaona matokeo yake, Mungu aliweza kumjibu na akawa amepata mtoto, ambaye huyo mtoto aliitwa Samuel. Tunasema hayo ndiyo matendo makubwa ya Mungu mara zote kwa wale watu ambao wamekuwa wakimtumainia Mungu na kusimama pamoja na Mungu. Mara zote Mungu huwabariki. Hata wewe nikutie moyo ndugu yangu, inawezekana unapita mahali pagumu, unapita kwenye changamoto kali, na lakini bado huioni njia namna gani unaweza ukafanikiwa. Nataka kuambia kwamba Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea. Asante sana, nikushukuru ndugu yangu ambao umeuliza swali hilo. Kwa hiyo mme wao aliitwa Elkana, ye kabila lake ni Mwefraimu, lakini Penina alikuwa ni mke mkubwa na Hana alikuwa ni mke mdogo, na ambaye alikuwa amefungwa tumbo lake alikuwa anaitwa Hana. Na habari hizi zinapatikana katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 24, unaweza ukasoma ukaona. Swali letu jingine la leo, huyu ameandika lakini hakutaka jina lake hakuandika jina lake. Ameuliza hivi: katika Agano la Kale inaonekana kuna baadhi ya vyakula vilizuiliwa, mfano baadhi ya wadudu na baadhi ya wanyama katika Agano la Kale. Na katika Agano Jipya kuna kauli ya Yesu aliitoa katika Marko sura ya 15, sura ya 7 mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 23. Ila pamoja na hayo baadhi ya watu bado wanashikilia miiko hiyo hiyo ya Agano la Kale. Hii imekaaje? Naomba unifafanulie. Huyu anaitwa Egidi kutoka Isevya, Tabora. Asante sana ndugu yangu. Katika Agano la Kale mara zote huwa ninasema hivi, tunapokuwa tunaisoma Biblia kuna maswali ambayo huwa ni ya msingi sana tunapaswa kujiuliza. Swali ambalo unatakiwa kujiuliza, unajiuliza nani? Lakini swali jingine unajiuliza nini? Swali jingine unajiuliza kwa jinsi gani? Sasa unapokuwa unaisoma Biblia, jambo la kwanza unaangalia muktadha, yani mazingira wakati andiko hilo linazungumzwa au linaandikwa. Mungu alikuwa anazungumza na akina nani na alikuwa wapi? Utaona taratibu na hali ya vyakula na maisha kwa ujumla ya kijamii ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia Mungu aweze kuishi na taifa la Israeli. Aliwapa taratibu mbalimbali. Unaposoma kitabu cha Mambo ya Walawi chote, kitabu cha Mambo ya Walawi chote kinazungumzia maisha ya kijamii, kinazungumzia usafi, ulaji wa vyakula na taratibu za ibada ikiwemo kutakaswa na vitu vingine. Mungu aliongea na wana wa Israeli. Sasa katika mazungumzo kati yake na wana wa Israeli, kitabu cha Mambo ya Walawi sura zote ukizisoma, utaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anaongea na taifa la Israeli akizuia baadhi ya vyakula wana wa Israeli wasipate kuvila. Sasa basi, katika Marko sura ile ya 7 kuanzia mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 23 katika Agano Jipya, tunaona Yesu Kristo alipozaliwa na kuja duniani alikuta kuna baadhi ya watu bado wameshika misimamo, wameshikilia mambo ambayo wao kwayo walikuwa wanayaona ni ya maana na ni sawa kabisa katika taratibu zao za kimaisha ya namna ambavyo walivyokuwa wanaishi na Mungu. Lakini unaona hata ikafika mahali sasa wanafunzi wa Mafarisayo na Masadukayo baadhi yao walipoona wanafunzi wa Yesu wanaenda tofauti na jinsi ambavyo wao walivyofundishwa na kuzoea, sasa ndipo tunaona wanaleta malalamiko yao kwa Yesu.
Ndipo Yesu sasa anaanza kuongea katika Marko sura ya 7 mstari wa 15, anasema hivi: hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Hata alipoingia nyumbani, amewacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi nanyi hamna akili? Hamfahamu ya kuwa kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Sasa hapa Yesu alikuwa anataka kutofautisha kati ya tumbo na roho. Unajua kuna watu wengi sana wanapambana na mwili kuliko kuipambania roho. Watu wengi sana wanapambana na mwili kuliko kupambania roho yako itaishije, roho yako inatakiwaje, roho yako, maisha yako, mahusiano yako kati yako na Mungu yako vipi? Unisikilize mtu wa Mungu, uwe una fedha, uwe unakula vizuri, unakula kuku, unakula samaki, unakula nini, mwili wako unauvalisha nguo za thamani za shilingi 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, umeutafutia starehe, kitanda kizuri kikubwa, godoro la kutosha, unauendesha kwenye gari la fahari la mamilioni ya fedha. Unisikilize ninavyokuambia mtu wa Mungu. Yesu hapa anaonyesha kitu cha msingi kinachohitajika ni roho. Lakini anasema habari ya vyakula, mtu anapokula vile vyakula vinaenda tumboni, lakini vikienda tumboni baadaye vile vyakula vinamtoka mtu na kwenda chooni. Sasa basi, kwa sababu hiyo Yesu akaendeleza kusema juu ya habari, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uwaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani ya moyo wa mtu, nayo yamtia unajisi. Unaweza ndugu yangu ukawa huli nguruwe, unaweza ukawa huli baadhi ya wanyama, huli kuku, huli mbuzi, huli nini, lakini ndani ya moyo wako vitu gani vinakutoka? Kuna watu wanatukana hujawahi kuona. Kuna watu wana mawazo machafu, wanawaza kuua. Kuna watu wana maneno, midomo yao inatoa vitu ambavyo ni vichafu vya kufisha. Uasherati, ukorofi. Kuna watu ni wakorofi. Kuna watu midomo yao inanena hila hujawahi kuona. Yesu anasema hivi, kinachomtoka mtu ndani ya moyo ndicho ambacho kinaweza kikawa najisi, kwa sababu ndani ya moyo hutoka uuaji. Watu hupanga mipango ya kuua wengine, inaanzia ndani ya moyo. Lakini suala la kula vyakula na kisha kwenda chooni, hiyo siyo tatizo. Angalia, Biblia inaendelea kuzungumza katika kitabu kile cha Warumi. Warumi sura ya 14, Biblia na maandiko yanasema hivi. Warumi sura ile ya 14, kuna mistari michache pale. Biblia inasema hivi: yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimuhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, Biblia inaendelea kuzungumza juu ya habari ya vyakula. Wewe yule yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Kama wewe uli kuku, mimi sikuhukumu.
Kama uli nguruwe, sikuhukumu, ni mawazo yako wewe. Kama wewe unakula mboga tu za majani, sikuhukumu. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula. Ukimkuta mwenzako anakula kitimoto, mwache, usimhukumu, usimdharau, kwa sababu maandiko yanasema wazi kabisa kwamba yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Kwa nini? Ndio maana Yesu akasema hivi, mtu akila chakula kinaingia tumboni, kisha kinatoka kinaenda chooni, lakini yanayotoka ndani ya moyo wa mtu hayo ndiyo hatari. Sasa kwa kusema hivyo, usijaribu kumhukumu mwenzako kama ni dhaifu wa imani. Kama hali, mwache. Kama wewe unakula, Bwana akubariki. Asante sana kwa swali lako ambalo umeuliza. Ubarikiwe na wengine wote ambao wamesikia. Tunaye ndugu yetu anaitwa Matias Sanduli. Yeye anauliza hivi, mtu akifa anaenda katika sehemu ya mangojeo. Je, mara baada ya ufufuo mtu huyo anaenda wapi? Naitwa Baraka Matias Sanduli. Sasa unisikilize mtu wa Mungu. Nimeshazungumza mara nyingi sana. Nimesema hivi, siku kuna aina mbili za watu duniani. Kuna wako waliomwamini Kristo na kuna watu wako wasiomwamini Kristo. Yesu alisema katika Yohana 10 mstari wa 10, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu akasema katika Yohana sura ya 14 mstari ule wa kwanza akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, maana naenda kuwaandalia mahali, ili nilipo mimi nanyi mtakuwepo. Sasa basi, kuna aina mbili za watu. Kama umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapokuwa umekufa, mwili wako unalazwa kaburini, lakini kwa maisha yako ya kiroho unaenda kukaa pamoja na Bwana paradiso. Lakini kama wewe hujamwamini Yesu, tunaita wafu waovu. Unapokufa katika uovu wako, unashuka chini, panaitwa kuzimu au Sheol. Unaenda huko kwenye mangojeo. Luka sura ya 16 inazungumza huko kuna giza, huko kuna mateso, huko kuna joto kali. Kwa hiyo nitake niseme kwamba baada sasa Yesu atakapokuja duniani mara ya mwisho kwa ajili ya kumaliza kazi yote, kutakuwa kuna aina mbili za ufufuo. Nimesema kutakuwa kuna ufufuo wa wenye haki. Wale wenye haki Yesu atawapa zawadi kulingana na kazi walizofanya. Lakini wale wafu waovu katika ufufuo wa pili watafufuliwa na wataenda katika ziwa liwakalo moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ningependa nikujibu mtumishi wa Mungu uliyeuliza sehemu hiyo ya mangojeo. Swali letu jingine la leo, kuna mtu anauliza juu ya habari ya zaka. Kutoa zaka kwa Wakristo wa leo ni halali? Je, wachungaji wa leo wanapaswa kula zaka? Je, wana sifa ya makuhani wale waliopaswa kula zaka? Hakuna kitu ambacho kimekuwa na changamoto katikati ya Wakristo kama swala la utoaji wa sehemu ya kumi au zaka. Na mara zote watu waulizao maswali ya jinsi hii, ndani yao mioyo yao haimpendi Bwana. Tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya hakuna mahali popote ambapo Biblia inaonyesha kwamba utoaji wa sehemu ya kumi au zaka ulisitishwa. Soma Biblia yote, ina vitabu 66. Biblia nzima ina sura 1189. Ina mistari 31,173. Isome Biblia nzima, ina ahadi 8,000, ina sheria karibu 6,000. Sasa unisikilize, hakuna mahali popote ambapo Biblia ilisitisha ikasema utoaji wa zaka ni mwisho. Kuna baadhi ya mafundisho ambayo yameingizwa sasa hivi na watu. Hawa watu nia yao ni ovu kwa kanisa lisiendelee kuziona baraka za Mungu katika utoaji wa sehemu ya kumi. Kwani hata Yesu Kristo alipokuja, sadaka ya zaka zilikuwa zikiendelea kutolewa mpaka Biblia inazungumza zilikuwepo zikitolewa mpaka sadaka za mchicha na vitu vingine, kwa mujibu wa maandiko katika Agano Jipya. Kwa nini tutoe zaka? Tunatoa zaka kwa sababu tunataka kuunganisha mali zetu pamoja na madhabahu ya Bwana. Endapo wewe usipotoa sehemu ya kumi, wewe mali zako, fedha yako utakuwa umeiungamanisha na madhabahu gani? Utakuta watu wana maduka, watu wana biashara zao, wako tayari kwenda kwa mganga wa kienyeji kila leo kupeleka fedha zao, wako tayari kutoa sadaka za watoto, wako tayari kutoa sadaka kwenda njia panda, wako tayari mali zao, biashara zao kuzifanyia kila siku kufanya mambo ya kishirikina. Lakini inapokuja katika swala la kutoa sehemu ya kumi, kubariki ili wapate kutembea kwenye baraka za maisha yao na kazi zao na mashamba yao na mifugo yao, kama kitabu cha Malaki kinavyozungumza na kitabu cha Hagai sura ya 3, kitabu cha Malaki, Hagai sura, ukisoma sura zote utaona inaelezea juu ya habari ya utoaji wa zaka. Kuna mafundisho ya watu ambao wanadunisha kanisa, wanawadunisha Wakristo kana kwamba wale Wakristo wamekuta wakiishi maisha ya kiumaskini na uhitaji. Sasa ndugu yangu, wewe unayeuliza swali kwamba wachungaji wanayo sifa ya kikuhani, hujaisoma Petro ya kwanza inavyosema Mungu amechagua watumishi wake kuwa makuhani? Amewachagua kuwa makuhani. Kumbukeni, watumishi wa Mungu, wachungaji wanaomba kwa ajili yenu, wanajitaabisha kwa ajili yenu. Tena wakati mwingine ukiangalia hata maisha ya watumishi wa Mungu, wakati mwingine unakuta ni maisha ambayo ni maisha ya uhitaji, lakini unakuta ninyi ambao msiopenda kutoa zaka ni watu ambao utakuta mna mafanikio lakini hamtaki kutoa zaka, mna maduka, mna vitu mbalimbali, hamtaki kutoa sehemu ya kumi. Na kwa sababu hiyo unakuta biashara zenu zimejaa changamoto na mmeamua kujiungamanisha na kushirikiana na waganga wa kienyeji na kuweka mambo kadha wa kadha kwenye biashara zenu. Kwa nini usitoe sadaka yako ya sehemu ya kumi mbele za Bwana wakati hilo ni agizo? Ni kuombe, badilika. Wachungaji wanayo nafasi ya kuweza kula zaka. Kwa nini wasile zaka? Kwa hiyo niseme hivyo, unapozungumza Agano la Kale, Yesu amekuja, yeye ni mkuu wa Agano Jipya. Na Yesu akasema hivi, yeyote atakayeondoa mafundisho hayo hata yodi moja, akaondoa jambo katika ufalme wa Mungu, atafanywa kuwa mtu mdogo. Niseme kutoa zaka ni sawa, mnahitajika kutoa zaka ili Bwana awabariki. Barikiwe sana. Mwingine anauliza, je, mchungaji, ni halali kumwombea mtu aliyekufa? Sio halali. Sio halali. Hakuna andiko lolote linalotoa ruhusa au linaloidhinisha kufanya ibada za wafu.
Ibada ya wafu kibibilia haipo. Biblia tu inazungumza katika Waebrania, Ebrania sura ile ya Ebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 7, sura ya 9 mstari wa 27. Waebrania 9 mstari ule wa 27. Biblia inasema hivi, Waebrania 9:27 inasema hivi: na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Na kama vile watu walivyowekewa mara moja kufa na baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo maisha ya mtu ya kuchagua ataenda kuishi wapi yanategemeana na maandalizi yake yeye mwenyewe akiwa angali hai. Huwezi ukasema kwamba ngoja niishi maisha ya dhambi, niishi maisha ya kujichafua, halafu baadaye eti nitakuja kufanyiwa maombi na kutolewa sadaka ili niweze kuingia mahali pazuri nikapokea msamaha. Nataka nikwambie hayo maneno sio sahihi. Ni watu tu wamejitungia. Kwa hiyo unapofanya ibada hiyo ya mtu aliyekufa, ile ibada haisaidii chochote. Kinachotakiwa, mpelekee injili sasa hivi akiwa hai ili aishi maisha matakatifu. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10, ukimkiri Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Na neno kuokoka ni neno soteria, kutolewa katika madhara, kutolewa katika maangamizi. Sasa kama hujaokoka, inategemeanaje hujakiri kwa kinywa chako umekwisha kufa huko kaburini, halafu sisi tukuombee kule Mungu akusamehe? Haya ndiyo maneno yale ambayo huwa ninazungumza mara zote. Unakuta mtu amekufa katika dhambi, amekufa katika mambo yasiyofaa, halafu wanajaribu kusema muweke mahali pema peponi. Huwezi ukampangia Mungu mahali pa kuweka. Mtu anatengeneza maisha yake yeye mwenyewe akiwa hai. Mungu akubariki sana kwa wewe uliouliza swali. Nafikiri jibu lake ni hilo, kwamba haiwezekani kumwombea mtu aliyekwisha kuwa amekufa alafu aweze kusamehewa. Hiyo haiwezekani. Swali jingine linaulizwa na ndugu yetu anaitwa okay, huyu hakutaka jina lake litajwe. Sawa. Sawa. Okay. Haya. Kuna swali jingine hapa, ndugu yetu huyu naye hakutaka jina litajwe, anauliza hivi: Yesu alibatizwa mto Yordani, lakini watu wengi au madhehebu mengi yanasema ukibatiza kwa maji, ukibatizwa kwenye maji machache au maji mengi au vinginevyo, je, hayo mambo yameandikwa kwenye kitabu gani? Asante. Ngoja nianze kukujibu kama ifuatavyo. Swala la kubatiza lilianza na mtu alikuwa, ubatizo ulikuwa wa aina nyingi katika Agano la Kale. Kulikuwa kuna ubatizo wa kwanza unaitwa ubatizo wa kuwayahudisha. Yaani mtu yoyote ukitaka kuwa Myahudi katika taifa la Wayahudi, ilikuwa unapelekwa mtoni na unakana kabila lako, kisha unabatizwa, unayahudishwa. Ndio maana Biblia inaonyesha kwamba Yesu Kristo katika Luka sura ile ya 3 na unaposoma Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 na wa 17, Biblia inazungumza kuna mtu alikuja akaingia mto Yordani. Huyu mtu alikuwa anaitwa Yohana, Yohana Mbatizaji. Yeye naye akaenda mto Yordani, na alipofika mto Yordani, Biblia inaonyesha kitu ambacho kilichokuwa kinafanyika kama tangu hapo mwanzo Ukisoma utaona jinsi ambavyo kuna mtu alikuwa anaitwa Naamani ambaye alikuwa na ukoma, aliambiwa aende mto Yordani akajichovye. Mto Yordani ulikuwa unatumika kama mto wa utakaso nyakati hizo, tangu Agano la Kale, utakaso na kuwayaudisha watu. Sasa tunaona Yohana anakuja kutokea baadaye miaka hii 400 baadaye, baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yohana anapotokea anaingia mto Yordani, lakini kuna utofauti. Yohana alipoingia Yordani, yeye akaanza kufanya ubatizo wa ondoleo la dhambi. Unaposoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, wakati Yesu anakuja, Yohana alipomwona Yesu anakuja akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Lakini Yohana akiwa mto Yordani akawa anahubiri, anasema, ziacheni dhambi zenu mkabatizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziacheni dhambi zenu mkabatizwe. Sasa Yohana alipokuja, yeye akaanzisha au akawa anafanya ubatizo wa toba na ondoleo la dhambi. Na ishara iliyotumika ya toba na ondoleo la dhambi ni mtu kuzamishwa ndani ya mto Yordani. Tunaona kwamba katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17, Yesu alikubaliana na ubatizo wa Yohana. Na ndio maana Biblia inasema hivi, Yesu akafika Yordani akabatizwa. Sasa tunapoangalia neno batizwa ni neno la Kiyunani baptizo au baptizen, likiwa na maana chovya kitu ndani ya, ili kukibadilisha rangi. Ndivyo ilivyokuwa katika lugha ya Kiyunani, walitumia neno baptizo, manake ni kuchovya kitu ndani ya, ili kukipa rangi nyingine au kukipatia umbile jingine. Sasa basi tunaona Yesu Kristo naye akawijia ubatizo wa Yohana akabatizwa. Yesu alipomaliza kazi yake hapa duniani, yani alipokufa na kufufuka, tunaona sasa tena Yesu na yeye anatoa agizo la kubatiza katika Mathayo sura ile ya 28 na ule mstari wa 10, Mathayo 28 na ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 19. Biblia inasema hivi, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote na mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sasa unisikilize. Kama Yesu wakati wa kuondoka alitoa agizo la kubatiza, wewe ni nani leo umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi alafu ukatae kubatizwa? Je, utakuwa umeitimiza haki yote? Utakuwa umeitimiza haki yote? Nafikiri utakuwa hujaitimiza haki yote. Yesu akasema, ili ni agizo. Yesu akasema, nimewaamuru, ninawaamuru kuwafundisha. Tumefundishwa kubatiza na sisi lazima tubatize. Sasa swala la ubatizo unatakiwa uwe wa jinsi gani? Ubatizo unaotakiwa ni wa maji mengi, lakini taratibu za dini nyingine na madhehebu mengine, wao walikubaliana wakaona ubatizo ni kama tendo la ishara tu, wakaamua kama wanavyofanya. Lakini sisi tunarudi katika misingi ya Biblia, tunaangalia Biblia inasema nini. Tunapoangalia tena katika Marko ile sura ya 16, wakati Yesu amefufuka, anasema hivi, Marko 16 kwenye ile mistari ya kuanzia mstari wa 16. Tuanze mstari wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo kama umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tendo la pili linalofuatia ni kubatizwa. Na ubatizo huu pia tunaona unaenda kukaziwa katika Rumi sura ya 6. Ubatizo ni ishara ya kuzikwa, ni ishara ya kuzikwa unapotoka ndani ya maji, ni ishara ya kufufuka, unapewa utu upya. Kwa hiyo hiyo ndio maandiko yanavyoagiza juu ubatizo wa Yesu aliyouagiza tuweze kubatiza. Niunganishe na mtu mwingine tena hapo hapo tu aliuliza, sasa kama ni hivyo, wanafunzi wa Yesu walibatizwa na nani? Wanafunzi wa Yesu walibatizwa na Yohana Mbatizaji. Ingawa Biblia haijaandika, lakini walibatizwa. Kama Yesu alibatizwa na wao walikuwa wanamfuata Yesu, uwe na uhakika kwamba wao nao walibatizwa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, asante sana. Huyu huyu tena ndugu yangu ameweka maswali yake tena B, A na B, akasema sasa mbona sasa hivi tunaona kabisa majina ya nchi hizo za zamani za kihistoria kwa sasa yamebadilika, mfano Babeli kwa sasa ni Iraki. Anauliza, je, Yesu atakaporudi majina atakayoita Yesu atatumia yale ya zamani au atatumia ya sasa? Nitake nikwambie, kubadilishwa kwa majina haikuanza leo, ilianza tangu mwanzo katika Biblia. Unaposoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kuanzia 39 na kuendelea, tunaona kwamba Yakobo alipokutana na Mungu, Mungu alimbadilisha jina na yule malaika akaitwa, hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israel. Tunaona pia hata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, sura ya 13, wakati Mungu amekutana na Ibrahim akamwambia hutaitwa tena Abraham bali utaitwa Ibrahim. Akamwambia mke wako ataitwa Sarai bali ataitwa Sara. Sasa Yesu atakapokuja akikuta nchi za sasa zinaitwa Iraki, ataita Iraki, kwa sababu kubadilisha majina haikuanza leo, ilianza toka hapo awali. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye umeuliza swali, na siku ya leo nataka nimalizie kwa swali la mwisho kabisa ambalo kuna mtu hapa ameuliza, anataka afahamu juu ya habari. Je, ni kweli Yesu alizaliwa tarehe 25? Je, ni kweli tunaposherehekea sikukuu ya Krismasi ni kweli tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu? Sasa naomba unisikilize kwa makini kidogo historia ya sikukuu ya Christmas. Jina Christmas limetokana na majina mawili, yani Christ na Mass, lenye maana ya Kiswahili ibada ya Kristo, ndio Christmas au Christmas. Kihistoria imeadhimishwa kuwa siku ya kuzaliwa kwa Yesu kwa makanisa yote ya Wakatoliki, Waprotestanti, wa Pentekoste, wote tunaazimisha Disemba 25. Ijapokuwa kanisa la Kiorthodox wenyewe wanaazimisha tarehe 6 sikukuu ya Christmas ambayo wenyewe wanaifanya mwezi wa kwanza. Sasa tunapoangalia kuzaliwa kwa Yesu kihistoria, tarehe kamili ya kuzaliwa kwa Yesu haijulikani. Hata tarehe iliyoadhimishwa tarehe hii haijulikani, isipokuwa miezi ambayo tunaadhimisha sikukuu ya Krismasi ni mwezi wa 12. Hii inatokana na nini? Hii inatokana na uandishi wa Biblia. Inatokana na uandishi wa Biblia. Wayahudi wao hawakuwa na miezi ya Januari hadi Disemba kama sisi tulivyo. Wayahudi wao walikuwa wana mpangilio wa miezi yao na majina ya miezi yao.
Sasa kwa sababu hiyo basi tunaona kwamba wakati wa uandishi wa Biblia, Biblia hii tuliyopewa tafsiri yetu imetafsiriwa katika miezi yetu hii ya kiserikali. Sasa kwa sababu hiyo sasa tunaona kwamba kwa mfano sisi Tanzania tuna mwezi wa kiserikali sijua ni mwezi wa 7, wanakuwa wanaingia kwenye mwaka mwingine mpya. Na ndivyo kwenye Biblia miezi ile ambayo uandishi wa Biblia uliandikwa ilikuwa ni miezi ya kiserikali. Lakini Wayahudi walikuwa wana miezi yao. Ngoja tuiangalie. Kwa mfano, katika kalenda yetu mwezi wa Zivu ni kati ya mwezi wa Aprili na Machi. Mwezi wa tatu uliitwa Siwan. Mwezi wa nne uliitwa Tamuz. Mwezi wa tano uliitwa Eluli. Mwezi wa sita uliitwa Ethamim. Mwezi wa saba uliitwa Buli. Mwezi wa tisa uliitwa Kisleu. Mwezi wa 10 uliitwa Tebeth. Na katika mwezi wa mwingine uliofuatia ni jina la mwezi wa 12 katika mwaka mtakatifu wa Waebrania uliitwa mwezi wa Adari. Hata hivyo, katika maandiko ya Luka mtakatifu alikuwa anatoa ripoti kwa mtu aliyeitwa Mtukufu Teofilo aliyekuwa Mrumi na ni mmoja wa viongozi wa wakati wakuu wa serikali. Hivyo katika ripoti yake hakutumia miezi ya mwaka mtakatifu wa Wayahudi, bali alitumia miezi ya mwaka wa serikali ya Kirumi. Mwaka wa serikali ulikuwa na mpangilio tofauti na mwezi uliounganishwa na mpangilio wa miezi katika mwaka mtakatifu katika mwaka wa serikali. Kwa hiyo mwezi wa kwanza ni Ethamimu, Septemba Oktoba. Mwezi wa pili ulikuwa ni Buli, Oktoba Novemba. Mwezi wa tatu ulikuwa ni Kisleu, Novemba. Mwezi wa nne ulikuwa ni Tebeth na Disemba, na mwezi wa tano ni Shebat, yani Januari Februari. Mwezi wa sita ulikuwa ni Adari, yani Februari hadi Machi. Mwezi wa sita uliitwa Februari hadi Machi, yani mwezi wa Abibu. Kwa hiyo Machi au Aprili, mwezi wa nane ulikuwa ni Zivu, na Aprili Machi vile vile. Mwezi wa tisa ulikuwa ni Siwani na mwezi au Juni. Mwezi wa 10 ulikuwa ni Tamuz, Juni Julai, na ule wa 11 ulikuwa ni Abu, yani Julai au Agosti. Mwezi wa 12 katika kalenda ya mwaka wa serikali ulikuwa ni Eluli au Agosti Septemba. Kutokana na ufahamu basi tunaona kwamba Malaika Gabrieli alimuendea Mariamu mwezi wa sita wa kalenda ya mwaka wa serikali, yani mwezi Adari, ambao ni kati ya mwezi Februari mpaka Machi katika mwaka wa watu. Hivyo tungesema sasa kwamba Mariamu alipata mimba ya mtoto Yesu Kristo kunako mwezi wa tatu, yani Machi, katika mwaka wa tatu. Hivyo alichukua mimba kwa miezi 9 ya kawaida na kumzaa mtoto Yesu wakati wowote mwishoni mwa mwezi wa 12, yani Disemba. Ingawa tarehe ndio haikujulikana ni tarehe gani mwezi Disemba. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikujibu mtu wa Mungu kwamba tunaposherehekea sikukuu ya Krismasi, miezi imetofautishwa. Wayahudi walikuwa na miezi yao na sisi Kuwa na miezi yetu ya kiserikali, na wale waandishi wakati wanaandika Biblia walitumia miezi ya kiserikali. Ndio maana Luka anasema mwezi wa 6, na hapo ilikuwa ni kati ya March au February ndio malaika alimtokea. Sasa ukipiga mahesabu utaona inaenda kuangukia miezi 9, na katika miezi 9 Yesu alizaliwa Disemba, ingawa tarehe kamili haikuonyeshwa ilikuwa ni tarehe gani. Hivyo kanisa lilikubaliana kwamba tarehe 25 ifanyike kuwa ndiyo tarehe ya kuazimisha kuzaliwa kwa Yesu, ingawa kihistoria huko nyuma tarehe hiyo 25 katika kulikuwa kuna sikukuu kubwa za wa Romani au za Kirumi ambazo wao walikuwa wanazifanya tarehe 25, na kwa sababu hiyo basi tarehe 25 iliamua kupitishwa kwamba iwe ni tarehe rasmi Yesu aliyozaliwa. Lakini Yesu alizaliwa Disemba, isipokuwa tarehe ilikuwa haijaidhinishwa ni tarehe gani. Basi kwa sababu hiyo tunapofanya sherehe ya Krismasi ya kuzaliwa kwa Yesu, Yesu alizaliwa mwezi Disemba, ingawa haijulikani ni tarehe gani. Wengine wanakisia inawezekana ikawa tarehe 5, wengine wanakisia inawezekana ikawa tarehe 4 au mpaka tarehe 6 Disemba. Ndio wengi wanakisia hapo, lakini kanisa lilipatana likaweka tarehe 25 iwe Disemba. Yote katika yote ambayo tunayaangalia, iwe kuzaliwa tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 15, tarehe ngapi, yote katika yote tarehe hazitusumbui. Kinachotufanya sisi, kitendo ambacho kinatufanya sisi tukiangalie ni kitendo cha kuzaliwa Mwokozi. Hicho ndicho tunatakiwa tung'ang'ane nacho kuliko kung'ang'ana tarehe na siku na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikuombe mtu wa Mungu, katika mwezi huu wa 12, omba Mungu akusaidie, Kristo mpe nafasi azaliwe moyoni mwako. Mungu akubariki sana, na niseme kwamba nikushukuru kwa kuendelea kufuatana nasi katika vipindi hivi. Tunahitaji maoni yenu pia katika mwezi huu wa 12, tunapoenda kuingia mwezi wa kwanza, namna ambavyo vipindi vyetu vimekuwa vikibariki, vimekuwa vikiwa msaada. Basi tutumie, tuma message, hebu tuma message tushuhudie mambo mangapi Mungu ambaye aliyoyafanya tangu aanze kusikiliza vipindi hivi vya radio. Kipindi cha Biblia Inasema, ulitamani niboreshe eneo gani? Unaweza ukatuma message yako, au una shukurani zako, basi unaweza ukatuma message za kumshukuru Mungu. Ninayesema nawe naitwa Mchungaji Albano Henry, napatikana kanisa la Miracle Kombo Masai. Kwa hiyo niendelee kukukaribisha, karibu sana katika ibada zetu siku ya Jumapili, karibu kesho kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Lakini Ijumaa tunakuwa na maombi na maombezi ya watu wenye shida mbalimbali, lakini pia tuna mafundisho ya Biblia kwa kina mama siku ya Jumatano. Nikukaribishe sana. Nikuombe endelea kusapoti. Endelea kutusapoti. Unajua tunatamani kupigia watu simu, tunatamani kuwaombea watu, wakati mwingine tunahitaji michango yenu. Tuma sadaka yako ya kumshukuru Mungu kwa vipindi vya redio ambavyo vimekuwa vikifanyika vya Biblia Inasema. Tuma sadaka yako sapoti, tuma sadaka yako ya shukurani, mshukuru Mungu. Unaweza ukatumia 075 8 00 94 80 au 0785 83 6 331. Achilia sadaka yako hiyo ya upendo kwa njia ya Airtel 0785 836 331 au kwa M-Pesa Voda 0758 0094 80. Achilia sadaka yako ya upendo kutusapoti, kututia moyo katika vipindi hivi. Tunatamani kuna kununua madaftari kwa ajili ya kuandika Maswali yenu, tunanunua vitabu vya kujisomea ili kupanua ufahamu wa kuweza kujibu maswali kiusahihi. Tunaingia mtandaoni, tunahitaji kupata vifurushi. Kwa hiyo sapoti, toa sadaka yako na Bwana atakubariki. Kwa hiyo nikukaribishe sana, karibu, na pia nikualike, endelea kuombea vipindi hivi. Una swali lako sasa, unaweza ukatuma kwa namba 0758 0758 009480 au 0785 836 331. Tuma maswali yako, andika neno Biblia, acha nafasi, kisha tume ujumbe wako, alafu nitakuombea, nitakushauri, basi tutashirikiana. Ukiwa na nafasi, weka vocha yako, piga niulize swali, nitakujibu moja kwa moja. Kama hujampokea Yesu Kristo na ungetamani mwaka huu uweze kumpokea Yesu Kristo au Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au ulirudi nyuma, ulikuwa unasali ukakutana na vitu, changamoto katika maisha yako ya kiroho, sasa ungetamani mwaka huu umalize vizuri kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nikupe nafasi hii ya kumpokea Yesu Kristo. Uko shambani, mahali popote sasa, sema sala hii pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua ya kuwa mimi mwenyewe siwezi kujiokoa. Karibu moyoni mwangu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo. Asante Yesu kwa kifo chako msalabani na umenisamehe dhambi zangu zote. Karibu Bwana Yesu ili uwe mtawala na mwokozi wa maisha yangu. Zaliwa maishani mwangu kuanzia leo. Ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ikiwa umesema sala hiyo, Yesu ameingia moyoni mwako. Nami sasa nataka niende nikaombe. Labda unaumwa, umekuwa na changamoto za kimaisha, nataka niweze kuomba na wewe. Mungu akusaidie. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyo, nakushukuru kwa ajili ya mama huyo, nakushukuru kwa ajili ya baba huyo, nakushukuru kwa ajili ya familia yake. Bwana Yesu, ninamleta mbele zako nikisimama kinyume na nguvu zote za yule adui, roho ya mauti, magonjwa na kila uharibifu wa shetani, ninauamuru toka na kumwachia katika jina la Yesu. Achia kazi yake, achia maisha yake, achia familia yake, achia mashamba yake, achia mifugo yake, achia biashara yake. Kutana na mama huyo mwenye hitaji la mtoto, pokea kwa jina la Yesu, tumbo na likafunguke kama Yesu anavyozaliwa, nawe ukapokee mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya afya ya ndugu huyo, amepooza, anaumwa, ana shida. Natangaza uzima, nguvu za giza, majini, mapepo, toka na mwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu, simama pamoja naye anapoenda kutumia usafiri, mlinde na kataa ajali na uharibifu wa kila namna wa yule adui. Hauna nafasi katika maisha, katika jina la Yesu. Mkono wako na nguvu zako zikapate kumfunika Yesu. Uweza wako na mamlaka yako yakapate kumfunika Yesu. Baba, niko mbele zako, ninakuhimidi wewe, ninakutukuza wewe. Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Simama katikati yao kwa jina la Yesu. Tembea pamoja nao, usiwapungukie Bwana, katika jina la Yesu. Walinde e Bwana, na kemea falme zote ziwaachie na kuwaweka huru katika jina la Yesu, amen. Ikiwa kuna uponyaji umetokea au kuna jambo lote limetokea, basi wasiliana nami kwa namba hizo 0785 836 331. Toa ushuhuda wako, au una swali, unahitaji msaada wa maombi, unahitaji ushauri, 0758 00 94 80, au maswali yako uliza katika namba hizo, utanipata na nitaenda kukuombea na nitaenda kukushauri na maswali yako nitayajibu. Bwana akubariki sana. Endelea kufuatana nasi katika vipindi hivi, na Mungu aendelee kusimama, akutetee, akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Amen.